DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni Jumatatu ya tarehe 12 mwezi Aprili. Natumai umzima popote pale unapoisikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, wakati ambapo imetimia saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati, na kukaribisha katika matangazo haya ya mchana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Iran yaituhumu Israel kwamba imehusika kushambulia mtambo wake wa urutubishaji urani wa Natanz. Kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi aomba kukutana na mawakili wake. Na Marekani ya Urusi juu ya kutumia nguvu kuelekea Ukraine. Habari kamili. Tehran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema Israel inahusika na shambulizi dhidi ya mtambo wake wa kurutubisha madini ya urani wa Natanz na kuahidi kulipiza kisasi. Msemaji wa wizara hiyo Said Khatibzadeh akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema bila shaka Israel ilichukua hatua hiyo kujaribu kulipiza kisasi dhidi ya watu wa Iran kutokana na subira yao na mtazamo wao wa busara kuelekea suala la kuondolewa vikwazo vya Marekani. Kadhalika, msemaji huyo wa Iran ameituhumu pia Israel, japo sio moja kwa moja, kwamba inajaribu kuyavuruga mazungumzo yanayoendelea mjini Vienna yakilenga kuyafufua makubaliano ya kimataifa ya kihistoria ya nyuklia. Shambulizi dhidi ya mtambo wa kurutubisha madini ya urani wa Natanz lilitokea jana Jumapili, ikiwa ni siku moja baada ya Iran kusema imeanza kuongeza urutubishaji madini hayo katika mtambo wake huo. Yangon. Kiongozi wa serikali iliyochaguliwa na raia nchini Myanmar iliyoondolewa madarakani na jeshi Aung San Suu Kyi ameiomba mahakama hii leo kumruhusu akutane na mawakili wake ana kwa ana wakati akikabiliwa na mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yake tangu alipoondolewa madarakani Februari mosi. Hayo yameelezwa na mawakili wake. Suu Kyi ambaye amewekwa kizuizini tangu mapinduzi hayo amefikishwa mahakamani katika kesi iliyoendeshwa kupitia mtandao. Anakabiliwa na kosa jingine linalohusishwa na ukiukaji wa sheria inayosimamia majanga ya asili kwa mujibu wa wakili wake Min Min Soe. Upinzani umewataka wananchi kulipinga jeshi kwa kujitokeza wakiwa na mavazi maalum na kwa kufanya maombi katika kipindi kinachokuja cha mapumziko ya mwaka mpya kinachoanza nchini humo tarehe 13 mwezi huu. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kupitia mahojiano yaliyorushwa na kituo cha NBC jana Jumapili ameonya kwamba nchi yake itachukua hatua ikiwa Urusi itachukua mwelekeo wa kutumia nguvu kuelekea Ukraine. Tamko hilo limekuja wakati kukiwekwa hali ya kuongezeka tahadhari juu ya Urusi kuongeza nguvu zake za kijeshi katika mpaka wa Ukraine. Blinken amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu vitendo vya Urusi kwenye eneo hilo la mpaka wa Ukraine na ndio sababu Marekani inawasiliana kwa karibu na washirika wake na marafiki zake barani Ulaya kufuatilia. Kwa mujibu wa Blinken, pande zote wanazoshirikiana nazo wana wasiwasi unaofanana. Ukraine imeituhumu Urusi kwamba imepeleka maelfu ya wanajeshi katika mipaka yake ya kaskazini na mashariki na katika jimbo la Crimea lililonyakuliwa na nchi hiyo ya Urusi. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameomba kuwa na mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin kujadili mgogoro unaozidi kutanuka wa mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, bado hajajibiwa ombi hilo, kwa mujibu wa msemaji wake Lulile Mendel aliyezungumza na shirika la habari la Reuters hii leo. Rais huyo wa Ukraine ataelekea mjini Paris, Ufaransa, kushiriki mazungumzo kuhusu suala. Rais huyo wa Ukraine ataelekea mjini Paris, Ufaransa, kushiriki mazungumzo kuhusu suala la hatua ya Urusi kuongeza wanajeshi wake pamoja na mgogoro unaozidi kuongezeka katika eneo la Donbas. Mendel amesema Urusi imepeleka zaidi ya wanajeshi 40,000 katika eneo la mpaka Ukraine huko mashariki na wanajeshi wengine 40,000 katika jimbo la Crimea. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Kiongozi wa chama cha kansela Angela Merkel cha Christian Democratic Union CDU Armin Laschet ameungwa mkono na kamati kuu ya chama chake katika nia yake ya kutaka kugombea ukansela katika uchaguzi mkuu ujao. Uungwaji mkono wake huo umekuja hii leo katika mkutano muhimu wa chama baada ya hapo jana kusema ana imani ya kuungwa mkono na viongozi wa juu wa chama hicho kuwa mgombea wa kiti cha ukansela. Laschet anakabiliwa na upinzani mkali wa kiongozi wa chama ndugu cha Christian Social Union CSU kutoka Bavaria, Markus Söder. Uamuzi wa chama hicho hautarajiwi kutangazwa hii leo. Viongozi hao wawili jana, kila mmoja alisema yuko tayari kuongoza muungano wa vyama hivyo viwili ndugu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Septemba mwaka huu. Minneapolis. Kitongoji kimoja cha Minneapolis nchini Marekani leo Jumatatu kimewekwa chini ya amri ya watu kutotoka nje baada ya polisi kumpiga risasi kijana Marekani mwenye asili ya Kiafrika Daunte Wright mwenye umri wa miaka 20 na kuzusha maandamano katika eneo ambalo sio mbali na mahali ilikoendeshwa kesi ya afisa wa zamani wa polisi aliyetuhumiwa kumuua Marekani mweusi George Floyd. Mwandishi wa shirika la habari la AFP amesema mamia ya watu walikusanyika nje ya kituo cha polisi katika eneo la Brooklyn kaskazini mwa Minneapolis, na baadaye polisi walifyatua gesi ya kutoa machozi na baruti kuwatawanya. Meya wa eneo hilo la Brooklyn Mike Elliott alitangaza amri ya kuzuia watu kutotoka nje kuanzia usiku wa manane hadi leo asubuhi. Ankara. Waziri Mkuu wa Libya Abdul Hamid Dbeibah na ujumbe wake wa mawaziri wanakwenda nchini Uturuki leo Jumatatu katika ziara yao ya kwanza tangu ilipoingia madarakani serikali hiyo mwezi uliopita. Ziara hiyo imetangazwa na ofisi ya rais ya Uturuki jana Jumapili, ikielezwa kwamba waziri mkuu Dbeibah atakaa siku mbili nchini Uturuki. Ziara hiyo imefuatia mwaliko wa Rais Tayyip Erdogan ambaye ataongoza mkutano wa kwanza utakaofanyika kati ya Uturuki na Libya mjini Ankara. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, hii leo mchana nitakueleza ni kwa nini waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif ameyataja mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya kinu cha kurutubisha madini ya urani nchini mwake kama ya kigaidi. Kando na hilo, baada ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Freeman Mbowe kutoa wito wa kuwepo maridhiano wa kulirejesha taifa la Tanzania katika kile alichokiita mkondo wa kidemokrasia, tunauliza je, hilo linawezekana?
Kuna mambo ambayo najua yalitokea kule nyuma, akasema yaliyopita si ndwele, tuyaache tugange yajayo. Ana maana kwamba sasa Rais Samia ana nia kuleta maridhiano. Tayari Samia ameonyesha ni rais mwenye nia kuponya yale majeraha yaliyotokea kipindi cha miaka 6 iliyopita.
Na kinyang'anyiro cha ni nani atakayerithi mikoba ya Angela Merkel wa Ujerumani kimepamba moto. Ya kukufahamisha mengi tuliyokuandalia mchana wa leo na kukumbusha, unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya kwa kunitumia ujumbe wako juu ya taarifa utakazozisikiliza. Fanya hivyo kupitia Facebook na Instagram, tafuta tu DW Kiswahili na tusikilize moja kwa moja kupitia Facebook Live. Tuanzie na habari ya Israel na Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif ameyaelezea mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya kinu cha kurutubisha madini ya urani cha Natanz nchini mwake kuwa kitendo cha kigaidi na kuitupia lawama Israel kwa mkasa huo. Sudi Mnette anaarifu zaidi kuhusu mzozo huo mpya kati ya Israel na Iran.
Kinu hicho kilichopo katikati mwa Iran ambacho pamoja na mambo mengine kinatumika katika urutubishaji wa madini ya urani nchini humo. Kutokana na mkasa huo wa jana Jumapili, Zarif ameibuka na kuliambia bunge la Iran kwamba mahasimu wao wamehujumu kutokana na mafanikio waliyopata.
Katika mkasa huo hakuna yeyote aliyejeruhiwa wala tukio la kuvuja kwa mionzi. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kabisa wa Iran amenukuliwa na shirika la habari la umma wa Iran kwamba pamoja na mkasa huo, majibu yao kwa mkasa huo ni kuendelea katika mafanikio katika nyanja zote mbili, yaani upande wa mazungumzo ya nyuklia na operesheni zao za ndani. Said Khatibzadeh ni msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Iran.
مسیر رفع تحریم ها آماده اینه که پاسخ ایران انتقام از این رژیم صهیونیستی خواهد بود در جای خودش و در زمان خودش.
Jibu la Iran litakuwa la kulipiza kisasi kwa serikali ya Kizayuni, tukio ambalo litafanyika kwa wakati na mahali panapofaa.
Hadi sasa Israel haijajibu lolote kutokana na lawama hizo za uvamizi, lakini hapo jana Jumapili, mkuu wa jeshi la ulinzi wa Israel Aviv Kochavi amenukuliwa akisema hakuna kificho chochote katika operesheni za kijeshi katika Mashariki ya Kati. Ilionekana kama anatoa majibu kwa Iran wakati wa hafla ya kumbukumbu ya vifo vya askari wa Israel huko Elsberg mjini Jerusalem. Israel inautazama mpango wa nyuklia wa Iran kama kitisho kibaya kwa sababu Iran ina makombora ya masafa marefu yenye uwezo wa kufika umbali wa kilomita 2000, kiwango ambacho kinatoa uwezo wa kushambulia mahala popote katika ardhi ya Israel. Na endapo silaha hizo zitatengenezewa vichwa vya makombora ya nyuklia, Israel itakuwa katika kitisho kikali zaidi. Lakini serikali ya Iran kwa wakati wote imeendelea kusisitiza kwamba haina vichwa vya makombora vya nyuklia na kwamba itatumia makombora yake tu kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi. Tukio hili la sasa la kushambuliwa kwa kinu cha nyuklia cha Iran linatokea ikiwa ni siku chache tu baada ya kufufuliwa mazungumzo ya mpango wa nyuklia mwaka 2015 baada ya rais wa awamu iliyopita wa Marekani Donald Trump kuyatelekeza. Rais wa sasa Joe Biden anataka kufufua makubaliano hayo kati ya Iran na kundi la mataifa yenye nguvu duniani kwa makubaliano ya kulidhibiti taifa hilo la Kiislamu kwa masharti ya kuliondolea vikwazo vya kiuchumi.
Taarifa yake Sudi Mnette. Tuingie sasa nchini Tanzania ambako baada ya kufariki kwa rais wa zamani taifa hilo John Magufuli, rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ameonekana kuanza kuliongoza taifa hilo kwa nguvu tofauti kuelekea kile kinachotajwa kuwa Tanzania mpya baada ya Magufuli. Hapo jana mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Freeman Mbowe ametoa wito wa kuwepo maridhiano kulirejesha taifa hilo katika kile alichokiita mkondo wa kidemokrasia. Je, hilo linawezekana? Zaidi nimezungumza na Pasco Mayalla, mwandishi habari na mchambuzi wa kisiasa nchini Tanzania, na kwanza alikuwa na haya kusema.
Hata kama asingeliomba Mbowe, ni moja ya ajenda za Rais Samia. Kama mtakumbuka, mara tu baada ya uteuzi, ile siku ya kwanza alipokuwa anasema kwamba jamani, aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa na maana kwamba kuna mambo ambayo najua yalitokea kule nyuma, akasema yaliyopita si ndwele, tuyaache tugange hayo. Ana maana kwamba sasa Rais Samia ana nia kuleta maridhiano. Tayari Samia ameonyesha ni rais mwenye nia kuponya yale majeraha yaliyotokea kipindi cha miaka 6 iliyopita.
Lakini kama unasema ni rais huyo anaye nia ya kuponya majeraha yaliyotokea hapo nyuma, hivi karibuni amezungumza mengi kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, amezungumza kuhusu watu kuwa huru. Hili la maridhiano, unaona mbona hajalitamka ama hajaliweka katika nafasi ya mbele ama kulitamka wazi?
Hajalitamka wazi wala hajaliweka kwenye nafasi ya mbele ili isionekane kwamba mtangulizi wake ameondoka jana tu, basi leo Rais Samia anabadilisha kila kitu. Lakini kwa watu ambao tuna jicho la ndani la kuona, unaona kabisa kwamba Rais Samia ni mtu ambaye hapendi siasa za mitafaruku, hapendi tafurani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Samia hakuvisema tangu mwanzo, lakini ukimsikiliza in between the line unajua kabisa kwamba huyu ni rais ambaye amekuja na anataka kuliponya taifa kwa yale madhila yote ambayo taifa lilipitia katika ile miaka 6 iliyotangulia.
Sasa katika hotuba yake hapo jana, mwenyekiti huyu wa Chadema Freeman Mbowe pia alitoa wito kwa serikali iliyoko sasa kutoa kipaumbele kwa upatikanaji wa katiba mpya na pia kutaka madaraka ya rais yapunguzwe, akisema kwamba madaraka aliyonayo rais kwa sasa ndiyo inafungua labda njia ya kuwa na rais dikteta. Haya wewe unayaonaje?
Mi niliwahi kuzungumza kwenye mahojiano na Samia akiwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Kiukweli kabisa, ndani ya moyo wake Rais Samia anataka Tanzania tuwe na katiba mpya, katiba nzuri, katiba ya maridhiano. Kuna mambo ambayo Samia anaweza akayafanya yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano, Lakini kuna mambo mengine sio yote yanaweza yakapatikana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengine huwezi kuyafanya, lazima upate ridhaa ya chama chako. Bila kupata ridhaa ya walio wengi ndani ya chama chake, anaweza asiyafanye. Hili la nguvu za rais, kwa sababu liko kwenye katiba na ni ombi kwa Mbowe, siwezi kusema kwamba Mheshimiwa Rais Samia anaweza akaliridhia moja kwa moja, kwa vile hizo nguvu za rais ziliwekwa kwa madhumuni fulani. Sasa hayo madhumuni tukiona kwamba hayapo, linazungumzika, hamna kisichozungumzika, lakini si lazima kila wanalolitaka watu litekelezwe.
Naam, ni Pasco Mayalla, mwandishi habari na mchambuzi wa kisiasa nchini Tanzania.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunapatikana pia kupitia internet katika dw.com/Kiswahili. Kinyang'anyiro cha ni nani atakayerithi mikoba ya kansela Angela Merkel wa Ujerumani kimepamba moto. Waziri mkuu wa jimbo la Bavaria Markus Söder amesema kuwa atasimamia dhidi ya kiongozi wa chama cha Christian Democratic CDU Armin Laschet kutafuta tiketi ya kugombea wadhifa wa ukansela. Bruce Amani na ripoti kamili.
Armin Laschet wa chama cha Christian Democratic Union CDU na Markus Söder, mkuu wa chama dada cha Christian Social Union CSU, wamesema wako tayari kuuongoza muungano huo wa siasa za wastani za mrengo wa kulia katika uchaguzi wa Septemba. Maafisa wakuu wa CDU wanakutana leo mjini Berlin kujadili hatua zinazofuata, wakitafuta kuanza enzi mpya baada ya Merkel katikati mwa uungwaji mkono wa umma unaopungua. Muda mfupi uliopita, duru za ndani zimesema uongozi wa CDU umeamua kumuunga mkono Laschet, hatua ambayo inalenga kutouyumbisha muungano wao wa kihafidhina kwa ujumla. Akizungumza jana, Laschet, mkuu wa chama cha kansela Merkel cha CDU, alielezea matumaini kwamba mkutano wa leo wa uongozi wa chama ungemchagua kuwa mgombea wao licha ya upinzani kutoka kwa mwenzake wa Bavaria.
Unser Ziel ist es in dieser Lage, in der das Land ist, Kanzler der Amt geht, so viel Einigkeit wie möglich zwischen CDU und CSU, denn es geht um viel.
Lengo letu ni kuleta umoja kati ya CDU na CSU katika hali ya sasa ya nchi yetu ambapo kansela anaondoka madarakani.
Europa guckt darauf, wie sich Deutschland entwickelt.
Ulaya inafuatilia matukio yanayobadilika Ujerumani.
Die Welt erwartet ein stabiles Deutschland und deshalb sind wir als Unionsparteien hier in einer ganz besonderen Verantwortung.
Ulimwengu unataraji kuona Ujerumani iliyo imara.
Laschet, mshirika wa muda mrefu wa Merkel mwenye umri wa miaka 60, alichukua uongozi wa CDU Januari na kawaida angekuwa chaguo la kwanza la kuviongoza vyama hivyo kuelekea uchaguzi wa Septemba 26, wakati Merkel atakapostaafu siasa baada ya miaka 16 akiwa kansela. Lakini uungwaji mkono wa umma kwa vyama hivyo dada unashuka kuhusiana na jinsi vilivyoshughulikia mgogoro wa korona, na baadhi wakamtaka Laschet kumpisha kiongozi mkakamavu Söder mwenye umri wa miaka 54. Na baada ya miezi kadhaa ya uvumi, Söder alithibitisha jana nia yake ya kuwa mgombea wa ukansela wa vyama hivyo kwa masharti kwa angeungwa mkono na chama chenye nguvu cha CDU.
Was wichtig ist, dass wir uns auch gegenseitig den Respekt Das darf ich von vornherein sagen, egal wie jetzt die Entscheidung dann am Ende sich darstellen wird.
Kilicho muhimu ni kuwa pia tunaheshimiana bila kujali uamuzi utakavyokuwa mwishowe.
Wir werden beide persönlich sehr, sehr gut zusammenarbeiten.
Tutafanya kazi pamoja vizuri sana, kwa sababu hatuangalii maslahi yetu, ni kwa ajili ya maslahi sio tu ya umoja wetu bali ya Ujerumani yote.
Denn es kommt nicht auf unsere Ambitionen an. Es kommt auf das Wohl nicht nur der Union, sondern vor allen Dingen Deutschlands an.
Söder aghlab humpiku Laschet katika tafiti za maoni, huku utafiti wa karibuni uliofanywa na shirika la utangazaji la umma ARD ukionyesha kuwa asilimia 54 ya Wajerumani wanadhani Söder anaweza kuwa mgombea mzuri wa ukansela ikilinganishwa na asilimia 19 tu ya wanaomuunga mkono Laschet.
Tunabakia hapa hapa Ujerumani. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia nchini humo cha AfD kimeanza kampeni za uchaguzi mkuu mwaka huu kwa mashambulizi. Chama hiki kinapinga uhamiaji, Umoja wa Ulaya, na kinapinga pia hatua zilizowekwa na serikali ya Ujerumani kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Mwandishi wa DW Hans Pfeifer katika maoni yake yanayosomwa na Jacob Safari anasema hatua hii ya chama cha AfD ni hatari kwa Ujerumani.
Kikiwa.